Simba leo akishinda, naweka ahadi, ninaomba washabiki wa Simba wachukue panga.
Uhali gani mwanamichezo popote pale ulipo, jina langu ni Saidi Ali Njoi. Nikusihi tu uendelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na YouTube kama NIYAKO TV. Leo tuko na kwa wale wapenzi wa kabumbu, huyu wanayemwona hapa machoni mwao si mgeni sana kama wewe ni mfuatiliaji wa mpira wa miguu. Kwa jina lake maarufu kwenye mitandao ya kijamii, kwenye mashabiki ambao muda wote utakapoiona Yanga na wao wapo muda wote, Shetani wa Yanga, habari yako?
Asee, habari nzuri, kiafya habari nzuri, namshukuru Mungu, afya yangu ni nzuri, alhamdulillahi rabbil alamin. Yeah.
Mambo mengine anasemaje? Football jana mmecheza kombe la Muungano.
Upande wa kombe, upande wa Zanzibar tuko vizuri, na tutachukua kwa kuwa ile kombe lazima tutalibeba.
Yes.
Lakini kikubwa zaidi kinachoniumiza mimi, hakuna kitu kinachouma duniani kama adui kufanikiwa. Yaani adui anapofanikiwa watu tunaumia mno. Yaani siku zote ukitaka maisha yako yawe magumu, adui yako afanikiwe. Yaani utaumia mpaka kila kiama, utaumia mpaka milele. Kwa hiyo Simba, sisi wanayanga tulishamuomba Mungu Simba ishie roborobo. Aishie roborobo maisha yake yote.
Ndio.
Sasa Simba imekuwaje mpaka akapasua akaingia fainali shirikishi? Unajua, tuongee ukweli, makombe yote yote ambayo ameyachukua Simba akibeba hili la kafu, yani hili lina thamani kuliko makombe yote. Hili kombe akilibeba huyu mnyama akalileta pale Kariakoo, sisi tutafanywa kitu kibaya, tutazomewa, itakuwa ni vita kati ya vita vya Simba na Yanga, sio vya kupigana mara hivi vitu ndio hatuvitaki, kwa kuwa washabiki wa Simba amnazo.
Lakini nyie mshawahi kupata fursa hii na mkafika mpaka hatua ya fainali. Nyie mlifeli wapi na Simba amefanikiwa kupita? Na kwenye moja ya kauli zetu za viongozi wetu wanasema kwamba akishinda Simba imeshinda Tanzania, akishinda Yanga imeshinda Tanzania. Vipi hapo?
Hayo ni maneno. Mimi Yanga kwenye mashindano ya shirikishi bara la Afrika mwaka juzi nilitolewa kwa kanuni, sio kusema nilipigwa kipigo, nilitolewa kwa kanuni, kwa kanuni dawa tu. Huyu Alija akachukua nini? Kombe. Siko amenielewa? Nataka niwaambieni ukweli, narudieni tena. Haya mashindano ya CAF ndio mashindano konki, ndio mashindano ya mafanikio, ndio mashindano ambayo dunia inakujua kwamba kuna timu nchi fulani inaitwa Simba au Yanga. Lakini kwa upande wangu mimi kama adui, mimi kama sipendi Simba, sipendi kuona Simba anafanikiwa. Mimi napenda nianze kuchukua hili kombe, afuatiwe Azam, afuatie Singida, Simba hata iwe ya tatu kidogo ndio tutaenjoy. Kwa kuwa washabiki wa Simba wengi Tanzania wakichukua hili kombe watakuwa watatugomea, watatutemea makohozi, ndugu mwandishi wa habari. Kwa hiyo sisi wanayanga tunachokiomba kwa Mungu leo tarehe 27 saa 10 tunaomba Mwenyezi Mungu Simba akapige goli 3 pale South Africa, aondoke kwenye mashindano. Yaani kwanza kikipangwa kile kikosi pale katikati, kwanza naomba Kibu Denis kwanza apate ugonjwa wa kizunguzungu.
Kwa nini Kibu Denis?
Huyu ndio mshambuliaji ambao kidogo anapambana, waliobaki wakina Mkwala hamna kitu. Simba ya mashindano imeingia kibahati bahati, ndio Simba mpira ni wa bahati bahati, lakini baada ya huyu baba wakawe kuliingilia swala hili, tunaona huyu mtu anatoboa. Sisi tutaenda wapi Yanga? Simba akienda akachukua. Unajua mimi kwenye hili kombe nilikuja na medali. Naomba Simba asije na medali, aje hata na kamungo kale vile visamaki vile. Yeah.
Na kwenye nanilio kwenye kauli kubwa ambazo watu wanasema ni kwamba adui yako muombee njaa, na wewe ndio kitu ambacho unakifanya hapa. Kwa hiyo kwa namna ambavyo naona mechi inachezeka leo jioni kwa Madiba, si ndio?
Yeah.
Unataka yatokee matokeo ya aina gani?
Kwa matokeo mimi Kaburu ashinde. Yaani namuomba South Africa.
Kabula ashinde.
Yaani dakika ya 15.
Lakini Simba anaongoza goli moja, kumbuka.
Na, nisikilize, dakika ya 15 awe na goli la kwanza, dakika ya 40 kipindi cha kwanza 2-0, yani 2-0. Kipindi cha tatu apigwe goli cha tatu, Simba toki. Yaani namuombea Kaburu, yani mimi unavyoniona hapa nimefika hapa asubuhi, nimelala sehemu sitaki kutaja sehemu gani. Nimelala hiyo sehemu sitaki kuitaja.
Melala makaburini eh?
Utajua wewe. Nimelala hapa, nimeuza godoro, nimeuza kitanda, nimeenda mpaka kukopa pesa, nimepata hizo hela nilizoambiwa. Nimeenda kumshindilia Simba msumari mbaya sana ili atoke. Yaani ni bora Simba akachukue ligi ya ndani, atunyang'anye, sio kuchukua hili kombe. Hili kombe lina thamani.
Kuliko dhahabu. Ili kombe linajulikana.
Lakini alafu kwenye historia zao Simba kwenye yani Simba wanasema kwenye miaka ya nyuma huko walishia kufika hatua fainali. Hilo swala kwa wanasema wao sio wageni kwenye masuala ya kufika fainali kwenye hatua hizi za makombe ya Afrika.
Mimi nakuuliza swali ndugu mwandishi wa habari. Ulijibu nitavyokujibu. Kati ya Adam na Yesu nani alianza kuzaliwa?
Alianza kuzaliwa Adam kwa sababu Adam ndo baba wa binadamu wote.
Umenijibu vizuri. Adam ndo baba. Lakini dunia walianza kuhesabu umma wa nani?
Walianza kuhesabu
Umma wa nani? Sasa hivi ni miaka 2000 na ngapi? Na maana ndo uzaliwaji wa Yesu. Kwa hiyo Adam ndo 93 Simba anacheza fainali shirikishi. Lakini baada ya michano hii kuanza kafu ndo Yesu. Sio amenielewa? Kwa hiyo sisi tunaanza kuhesabu kizazi hiki. Kwa hiyo Simba hajawahi kucheza shirikishi. Masuala ya nyuma hatuyajui. Sisi tunajua ya kuanzia 2000 na kuendelea. Kwa hiyo Yanga ndio timu ya kwanza Tanzania kucheza shirikishi kuingia fainali na nimetolewa kwa kanuni.
Au kwa sababu Simba kipindi hicho kulikuwa hamna Azam TV.
Ngoja nielewa. Kipindi kile ilikuwa sio kombe la shirikishi, lilikuwa ni kampuni ya Wachina inafanisha mashindano haya. Simba akaenda kucheza nini? Fainali. Lakini kipindi kile watu wanacheza bila mazoezi, wanaokota wazee. Kipindi kile football haipo. Lakini karina hii ukiona umefika fainali we ni baba. Lakini Simba baada ya kuchukua zile mbuzi walienda kuchinja sui Zanzibar, kila sehemu wanachinja mbuzi, wanapata mafanikio ya kinini? Ya kiuchawi. Narudieni tena, mashindano ya CAF Africa, Simba akibeba kombe tumeisha wanayanga. Tumeisha.
Sasa mnaisha vipi wakati hapo linawakilishwa taifa?
Na no, nisikize kwanza. Hivi unavijua vita vya Simba na Yanga unavijua? Bora hata upigwe ngumi kuliko kuzomewa.
Mimi najuaga vita vya Yanga na Simba ni kuhusiana na mambo ya ndani, labda ligi kuu,
Ndugu mwandishi wa habari, nisikilizeni vizuri.
aniliu lile NMB lile.
Nisikilizeni vizuri. Juzi ni jana, nahisi jana, juzi. Nani kapigwa nani huyu South Africa anaitwa nani? Orlando.
Orlando katolewa na Pyramid
Katolewa kwenye mashindano. Tuliona wanaposti Kaizer Chiefs wanashangilia wakati ni nchi moja.
moja.
Na sisi Yanga hivyo hivyo, hakuna mtu anayependa adui afanyeje?
Afanikiwe.
Afanikiwe. Kwa kuwa nakupeni swali au nakuuliza swali. Wewe umemuoa mwanamke, alafu huyo mwanamke umemzalisha, umpendi kabisa, kaondoka, ukasikia kaolewa na bwana mwenyewe kuliko wewe, utafurahi?
Kwa namna
Hakuna, ongea ukweli, lazima uchukie. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo. Ndio kwa upande wa serikali ya Kitanzania inayoongozwa na rais wetu mtukufu, mama anayotuletea amani, mama anayoleta maendeleo ya kisoka, huyu ndio mama kila kitu. Yeye anataka aitangaze Tanzania kwa kuitumia klabu ya Simba na Yanga. Lakini kwa upande wa sisi shilingi ya pili, Yanga, hakuna mwana Yanga anayoipenda Simba iendelee. Iwe kombe la FA, iwe kombe la ligi ya ndani, hata tu kupiga chenga vizuri hatutaki, hata kusajili mchezaji vizuri hatutaki. Je, akimleta mwali wa kafu, mimi nakufa kabisa, nitakufa. Yaani ni bora Simba kwanza alete, mimi nishachukua mara ngapi? 4. Ndio maana nasemaje, leo Simba akiingia fainali, ndugu mwandishi wa habari, leo Simba akiingia fainali tutatemewa makohozi wana Yanga. Na tutaongea nini? Tutaongea nini? Mimi nichukue kombe la ligi ya ndani, nipite pale Kariakoo na liamsha. Simba akichukua la CAF mimi nitaongea nini?
Lakini bado ni kwanza ni hatua nusu finali.
Ndio maana yake kwamba unavyocheza fainali na maana wewe ni mkubwa. Na maana una chembe chembe za kucheza nini? Fainali. Ndio maana nawaambieni wana Yanga, kama unamjua mganga, Mungu unaomuomba, unajua unapitia wapi kupata maisha yako mazuri. Kwanza sasa nendeni ukaiombee Simba mabai ikapige chuma tatu. Itoke kwenye mashindano. Hii tupumue. Wewe ngoja nikuli. Simba kaingia nusu fainali. Matatizo tunayoyapata mitaani na huko kwenye ni hatari. Wanajiita makonki master. Wana makonki gani?
Lakini hivyo hivyo mshawahi kuwafanyia kipindi kile mnaenda hatua ya finali.
Tofautisha washabiki wenye akili ni washabiki namba 1 Yanga. Sisi hata tukichukua kombe hatuzomei kwa kuwa sisi tunajua football. Hawa ni bahati nasibu. Kwa hiyo ina maana wao hata wakifunga tu ligi ya ndani wanaanza oh.
Lakini Simba ndo mara nyingi anaongoza kwa kufika hata hatua ya klabu bingwa ya kuchana shirikisho, ndo anafika hadi nusu finali tofauti na klabu yako.
Ndugu mwandishi wa habari, tuangalie pointi ambazo haziko kafu. Mimi tangu 98 sijawahi kuingia kidogo.
Tunarudi nyuma kule kule kwamba tunaachana na hiyo miaka ya zamani, tuzungumzie sasa hivi.
98 98 nilikuwa sijawahi kuingia makundi klabu bingwa. Simba baada ya hapa 2000 akaingia mara hizi 4 kwa kafu. Lakini mimi nimetoka moja kwa moja baada ya injinia kwa rais moja kwa moja mpaka nikacheza fainali. Na maana mimi nikapata point na nikasogea. Na mama mimi ni bora kuliko aliongea mara ngapi? Mara 4.
Kwa hiyo maana Simba yeye kakwama kwama, kacha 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 kacha. Mimi ni bingwa, mimi nina kikosi. Na sisi Yanga tulivyokuwa tunasajili yale magwiji, yale makina Aziz Ki, unajua paja moja la Aziz Ki la kushoto sasa wachezaji wote wa Koro. Tulivyomsajili Aziz Ki, hatujamsajili kwa ajili ya ligi ya ndani. Yao Kouassi hatujamsajili kwa ajili ya ligi ya ndani. Wachezaji tumewasajili kwa ajili ya kuleta kombe la kafu, tumeteleza kidogo. Lakini Simba kamsajili Ateba kwa ajili ya ligi ya ndani. Wewe unavyomuona Mkwara ni mchezaji yule.